Katika changamoto ambazo zinampata kijana wa sasa ni pamoja na suala zima la mahusiano. Ukiangalia katika Biblia, Methali 5:18 mstari 19 inasema, chemichemi yako ya maji na ibarikiwe na ushangilie pamoja na mke wa ujana wako. Paa mwenye kupenda na mbuzi wa milimani mwenye kuvutia, na maziwa yake ya kulewesha nyakati zote, upendo wake na ukufurahishe siku zote. Katika ile andiko unaweza kuzungumzia mambo mengi sana katika mambo ya mahusiano, ikiwemo mambo ya usaliti, mambo ya kuchepuka, unaweza kusema hivyo. Lakini hapa haswa nataka kuangalia kwenye hii inasema mkumbuke mke wa ujana wako. Vijana wengi wa sasa hususan wanaume hawapendi kuanzisha mahusiano mapema au kuingia katika ndoa mapema. Swala ambalo nadhani linakuwa ni changamoto sana, na labda ningependa nichukue muda wako kidogo kuweza kukuelezea vizuri ili uweze kuelewa faida ya kuwa na mahusiano mapema. Kipindi ambapo unaanza mahusiano, unaamua kuwa na mume au unaamua kuwa na mke, ni vyema kabisa kuanza mapema so long as umemaliza elimu yako, kama uko shule na una mpango kusoma, let's say umemaliza degree yako ya kwanza ama degree yako ya pili, au umeamua kuchukua njia ya biashara, biashara yako imekaa kiasi fulani vizuri, ni vizuri kabisa ukaanza swala zima la mahusiano na ukaingia katika ndoa haraka ili uweze kuanza maisha vizuri. Kama Biblia inavyosema, mkumbuke mume au mke wa ujana wako. Mke wa ujana wako, it means sio yule mtu ambaye umeanza ukiwa 45 au 46 ama 50. Hapana, kama umefika huko kwa sababu mbalimbali inawezekana, tunaelewa, lakini kama kijana usiseme kwanza ngoja nile ujana wangu alafu ikifika umri fulani ndio nitaoa. Hilo sio swala zuri kabisa, na at the end of the day utajikuta unajilaumu. Na watu wengi nimekwisha kuwasikia sasa hivi wakisema I wish ningekuwa kama wewe Gadiel, I wish ningefanya hivi, labda ningekuwa na watoto wangu at least wawili. Na at the end of the day ukianza mahusiano mapema sana pia inakusaidia wewe kuweza kukua na mke wako ama kukua na mme wako, si ndio? Lakini ukianza ukiwa mtu mzima, kila mtu ana experience zake nyingi. Ushachapa miaka yako 40 tayari umejilipia bills mwenyewe miaka yote, umekuwa na marafiki wengi, labda umeanzisha mahusiano yasiyo na kueleweka kwa muda mrefu, alafu sasa hivi ukiamua kuingia kwenye ndoa, sasa unapoingia kwenye ndoa unakuwa na mambo mengi, takataka nyingi sana ambazo mwisho wa siku zinakufanya ndoa yako iwe ngumu. Lakini mkiwa mnakuwa wote, kama Biblia inavyosema, mkumbuke mke wa ujana wako, kwa maana kwamba it's easy kucope, it's easy kukua, na kuanza familia mapema inasaidia. In fact ukianza mapema, hata ukiwa na mtoto mapema ni vizuri. Fikiria wewe una miaka, let's say, chukua miaka yako ulionayo sasa hivi, chukua miaka 30. Assume firstborn wako amezaliwa mwaka huu. Akifikisha miaka 20 wewe utakuwa na umri gani? 50, right? Yes. So popote ambapo unakaa, unapofikiria kila siku kuhusiana na swala zima la mahusiano na ndoa na kuanza familia mapema, huwa unatakiwa ufikirie hivyo ya kwamba je, Mungu akinibariki leo nikaingia kwenye ndoa, nikawa na watoto, mtoto wangu wa kwanza nitakapomzaa akifikisha miaka 20 nitakuwa na umri gani? Kwa maana hiyo kwamba je, akifika akiwa mimi nikiwa na miaka 50, yeye akiwa na 20, tutaweza kucope vizuri? Jibu inawezekana ikawa ndio au hapana. Kama una miaka 60, yeye ana miaka 20, obvious hapo kutakuwa kuna kashida kidogo. Na katikati ya mtoto wako wa kwanza na wa pili, ungependa watofautiane miaka mingapi? 5? Okay, so when you are 65, mtoto wako ana miaka 25, ule mtoto wako wa pili ana miaka 20. So tayari unajiona kwamba utakuwa ni mtu mzima sana, na inawezekana kabisa ikawa ni shida kwako wewe kuweza kuwalea vizuri na kuweza kucope na trend yao ya maisha, kwa sababu at the end unatakiwa uende nao beach, let's say uende nao kwenye games, uendelee kufanya hivi na vingine. So make sure katika swala zima la kupanga lini uoe, lini uwe na watoto, lini uanze familia, kama kijana, kama msichana, ni vyema uzingatie kwamba ni vizuri kuanza mapema na hakuna ambacho utamiss. Mimi ni shahidi, nimekuwa katika hilo mapema kabisa. Mtoto wangu wa kwanza nimemzaa mapema kabisa, na wa pili nimemzaa mapema kabisa. In fact, wa pili akifikisha miaka 20, mimi nitakuwa bado na kama miaka 24, I mean 44. So hey, I will be still young. Chukua hiyo kama changamoto kwako, anza familia mapema, acha kuponda raha peke yako, acha uchoyo. Ubarikiwe sana na uwe na familia mapema. Yes, barikiwa.